Je,unajua kuwa mnyama kutoka jamii ya swara ajulikanaye kwa jina la Kiingereza kama Eland ni mkubwa zaidi katika jamii hiyo ya swara, lakini ana kasi ya chini zaidi anapokimbia? Licha ya idadi ya mnyama huyu kuanza kupungua kwa sababu ya uhasama uliopo kati ya wanyama na wanadamu, uhasama ambao bila shaka umekithiri katika mbuga mbalimbali, mnyama huyu anadhihirisha taswira mpya ya uhusiano wa karibu na binadamu. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohammed anatuelezea zaidi.
Mbuga ya Masai Mara, eneo la Talek. Jua linapochomoza miale yake katika ardhi hii ya mandhari maridhawa, shughuli za siku zinanoga. Tunampata mnyama huyu maarufu Eland. Ni nadra kumpata katika maeneo haya, lakini huyu ni mwenyeji. Kutana naye Maridadi kama anavyofahamika na wakazi hapa.
I'm Jonah Ng'anayo.
Jona Nenayo ni sahibu wa karibu wa Maridadi.
Huyu ni mnyama yenye tumezoeana naye. Every morning anakuja na mserve ndizi mbili. Yaani ni mnyama mwenye amekuwa familia sasa na watu. Hana ubaya. Akipenda watu wenye kuna makastoma anakuja kusimama, makastoma anapiga picha nayo, ana sura sura nao, lakini hana ubaya, hawezi mchapa. Yaani she's a very friendly with the people, everybody.
Baada ya kuzaliwa kwa Maridadi miaka 3 iliyopita, mamake aliuawa na simba na kisha kuchukuliwa na mojawapo ya kituo cha wanyama yatima katika eneo hili.
Alilelewa akiwa mdogo kwa kambi fulani pale inaitwa Victory. Alikakaa kuzoeana na watu, akatumia chance kufuata watu wakikuja huko town, anamfuata kukuja. Na chakula yeye yenye amezoea ni kukula kula mandizi, mkate, chapati ukipata nampea anakula.
Kwa wengi ni faraja na mandhari ya kutuliza kuweza kufika katika mbuga hii ya hifadhi ya Masai Mara kuweza kutazama wanyamapori katika eneo hili. Zaidi ya wanyama 12,000 aina ya Eland pia huvuka na kuishi mpakani. Siku mbili baadaye tunapoelekea tunampata Maridadi akiwa katika mojawapo ya lango kuu la Masai Mara. Uhusiano wake na walinzi hawa ni dhahiri. Wanasema maji hayatokoti yakishushwa kwa moto. Maisha ya Maridadi na wakazi hawa ni mwamko mpya kwa mustakabali wa uhusiano wa wanadamu na wanyama. Hussein Mohammed, KTN Leo Wikendi, katika eneo la Talek, Masai Mara.